Wewe hivi nikwambie mara ngapi ili unielewe? Kila siku nasema na wewe neno moja tu. Kwa hiyo vivi bwana ndio vinakuzuzua, si ndivyo?
Hapana mjumbe, ni rafiki yangu tu.
Rafiki yangu, rafiki yangu, hiyo rafiki yako. Kuna urafiki wa mwanaume na mwanamke toka kwenda nakwambia. Kwa hiyo vile vitoto ndio vinafanya usione thamani ya utu wangu. Kweli?
Sanze, umekuja na panga kwa ajili ya kuniua mimi, si ndiye? Niue Sanze, niue.
Niache. Naomba niache. Vincent, naomba niache.
Vincent, mwache aniue.
Tulia. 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 Vincent, niache. Naomba niache.
Mwache niue. Vincent, mwache niue.
Dada.
Umesahau kama mimi ndio nilokulea mpaka hapo ulipofikia. Sanze, unaamini kama kweli mimi ndio nimesababisha kifo cha mke wako? Mimi mchawi? Mimi nimemuua mke wako? Unaamini iko kitu Sanze? Leo unafikia kunishikia panga kuja kuniua mimi? Niue. Niue Sanze.
Dada.
Niue Sanze, wacha niue. Niue. Niue, wewe umejipanga kuniua? Niue. Niue ili uendelee kufurahi, uendelee kuishi vizuri hapa kijijini bila mimi kuniona. Wakuone kama wewe ni mwamba umemuua dada yako, niue.
Sanze yupo.
Sikiliza, usizani sura zenu za huruma zitanifanya nafsi yangu irudi nyuma kutokana na tukio ambalo unataka kulifanya juu yako. Hii vita bado ni mbichi, haiishi mpaka ishe. Lazima nifanye kitu kwako, lazima nifanye kitu juu yako. Na wewe wacha kuivalia kibwaya ngoma ambayo haikuhusu. Unafunga kabisa kibwebwe, unafunga kabisa, unataka kucheza ngoma ambayo haikuhusu. Unaijua ngoma hii ni ya nani? Au na wewe upo pamoja na huyu mchawi? Mmeshirikiana kunifanyia tukio juu ya mke wangu na huyu mchawi mwenzio. Hii ngoma ni ya watu wazima, ya kwako ni ya kitoto, huwa haikeshi. Bado sijamalizana nawe, sijamalizana nawe bado.
Haya maumivu nilionayo, haya machozi yanitokayo, haya mawazo nilionayo nahisi.
Su, angalia anavyokuhangaikia. Pesa yangu yote inaishia shule, nashindwa hata kununua kiatu kizuri kuvaa. Alafu uoni hata punje ya thamani yangu kweli? Nikikukuta tena siku nyingine na vitoto vile na kuvunja kichwa. Umenielewa? Hili neno kiburi si maungwana alitokusaidia chochote maishani zaidi ya kujibia tu mtihani shuleni. Shangazi yako yupo?
Hayupo, ametoka.
Aya, nenda kisimani, ukirudi unanikuta ndani. Sasa nenda kinyume uone.
Hii hatari. Anangu leo kala pololama. Hii ni balaa. Hii kijiji sisi ni cha kwetu. Kwa hiyo muda wote.
Wewe, empe rudi kwanza. Wewe hivi wewe Chopa, wewe unajikuta nani katika hiki kijiji?
Kwa hiyo kuna tatizo?
Hivi mbona unapenda kufuatilia sana mambo ya watu wewe?
Unajua ni sikufichi, wewe unajitahidi sana kuharibu mipango yangu. Na kwa taarifa yako, mimi najua wewe kuna nguvu ambazo unalingia. Sijui unanielewa? Na wewe kuwa mjukuu wa chifu isiwe sababu ya kujifanya unajua kila kitu. Ila ninachokwambia, safari hii sintotumia uchawi kukuangamiza, nitatumia ngumi yangu mwenyewe. Yaani lazima nikuangamize. Wewe unajifanya umevurugwa, sasa mimi nitakuvuruga kweli kweli. Pumbavu mmoja wewe.
Yeah. Hiki kisiki cha mpingo wene shoka wameshindwa, unakuja na panga eti ho utakuwa kwa mikono yangu. We nani? Sisi ndo wenye kijiji, mimi ndo mjukuu.
Makaili tatizo wanipatia mimi, shangazi watano, hili tatizo wanipatia mimi, Fatuma wa kuniumiza mimi, hakuna
Mwanangu, mimi nimekuita. Kukuita kwangu kuna swala nataka tuliongee kwa kina kidogo. Hivi unafahamu vipi juu ya maisha ya Sanze na marehemu mke wake Jeni?
Nachofahamu mimi, japo sio kwa 100%, inaweza kuwa kwa uchache wake. Maisha yao yalikuwa ya malumbano, mgogoro ndani ya nyumba. Kiufupi hayakuwa ya amani kabisa.
Migogoro yao ni ile ile ya kila siku au kuna chochote unachokifahamu ambacho kinaweza kaa nyuma ya pazia?
Ugomvi ni ule ule kuhusiana na swala la uzazi, kwani kaka Sanze amekuwa akimshutumu sana shemeji kuhusiana na swala la uzazi, na hata muda mchache uliopita kabla ya kifo chake wametoka kugombana.
Sasa kama ugomvi wao ni ule wa kila siku, kumeingilianaje na mambo ya kishirikina hapo?
Uliniahidi hesabu utafanya vizuri sana. Mbona imekuwa tofauti? Tena ulikuwa ukihitaji hesabu za maumbo kila wakati. Mwalimu maumbo, mwalimu maumbo. Hizo hapo. Umefeli tena. Maswali matano tu. Mwanzo ulikuwa umeogopa hesabu, nikakupa nguvu na pawa kama ya Mbosso ili uweze kujua hesabu. Sikiliza Zuu, hesabu haikimbiwi. Hesabu ipo kwenye kila somo.
Mbili.
Ukija kwenye physics kuna hesabu, ukija kwenye chemistry kuna hesabu pia. Kidogo.
Shikamoo.
Ya kuwa dada yenu amemuua wifi yake Jeni, kumeingilianaje hapo?
Sasa hilo ndo tatizo, mpaka limeleta mpasuko mkubwa katika familia, kwa sababu Sanze anaamini dada Azama anahusika na kifo cha Jeni, hali ya kuwa dada Azama hahusiki hata kidogo kwenye kifo cha marehemu wifi yake.
Kifo si cha kawaida, ni mipango ya jirani.
Sawa, mimi nikuruhusu mwanangu, uende ukaendelee na majukumu yako. Wasalimie sana nyumbani.
Nashukuru sana.
Machozi yanitokayo, haya mawazo niliyo nayo, nahisi kichwani mzigo mzito. Makeka ili tatizo wanipatia mimi, shangazi Mwatano, hili tatizo wanipatia mimi.
Utakuwa wa kwanza wewe kunisalimia. Kwa hiyo vyote mnavyovifanya huko shuleni havitoshi. Mmeamua kuhamia na nyumbani kwangu, si ndio? Binti, hebu nisikilize. Hapa ni nyumbani kwangu mimi na mume wangu, sio tusheni. Na hapa nyumbani sio kwamba ni mwanafunzi sana unayejua kulipa ada kubwa sana mpaka mume wangu aje kufundisha nyumbani kwangu. Si umenielewa? Ifike hatua mniachie nafasi mimi na mume wangu. Hii ni ndoa yangu mimi na mume wangu, nahitaji nayo tupate nayo muda. Si unanielewa?
Wewe, mke wangu wewe. Hey. Kibaya kipi hapa ambacho umekiona hapa nje hapa? Ha? Zuu. Wai shule kesho. Eh?
Sawa. Na usirudi tena hapa. Sio anaangalia hivyo.
Wewe twende ndani kwanza. Lakini mke wangu, ifike wakati unapunguza wivu basi. Najua jinsi gani unanitamani. Maana unanitamaa kani? Unanitamaa kani? Nichukue basi.
Mapenzi wivu kaumba Mungu, furaha maumivu, dunia ni chungu, kumpenda asiye kupenda.
Sikiza Sambili, usikize kwa makini na unielewe.
Najua ni jinsi gani unachukia, najua utamani hata kusimama hivi utamani,
Ila kwa kweli lazima tuendelee na wewe. Sembuli, acha michezo ambayo unataka kuifanya au unaendelea kuifanya kwa binti yako. Acha. Kwa sababu najua kila kitu. Na haya mazungumzo ya leo tungefanya mimi na wewe tukiwa mahakamani, kwa sababu ningeweza tuikama na nina uwezo wa kufanya hivyo. Mimi nafikiri ufahamu ikali wangu wa pili sipo kama unavyolifikiria. Ukiendelea na hizo tabia utanijua mimi nani. Siwezi kukaa kimya nikiona binti kama yule mwenye ndoto zake unaenda kuua. Siwezi kukubali. Bado ana ndoto zake yule. Kila siku serikali inatangaza kila mahala ni jinsi gani tunapaswa kulinda watoto wa kike, hata watoto wadogo na kila kitu. Afu wewe unataka kwenda kumharibia maisha mtoto mdogo kama yule, tena yuko shule. Sikia Sembuli, ukiendelea kufanya hii tabia poteza. I swear nitakupoteza. Tazama, umejawa na utu tu, utu umekujaa utu, ndivyo uchu unao nyo, unao uchu. Acha hizo mama, hizo tabia ukiendelea nazo nina kupoteza. Nao uwezo utapotea Sembuli, utapotea ukiendelea upozo wako.
Mbuzi wa Bana Hei, shamba la Bana Hei, mazao ya Bana Hei. Kwa nini yote siwe heri? Huyu mwalimu yeye inamuhusu nini? Lakini ile methali ya ukweli unauma haikunisaidia tukujibia mitihani shuleni.
Bali ikabidi nifanye kazi maishani.